Naam, ni Agasti 4, 2021. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview, na leo kwenye exclusive interview tupo na Magdalena Sakaya aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Kaliua miaka 15, lakini pia ni naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, na leo amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive interview ya Icon TV, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka pia kuzungumza na yeye.
Hapana, hatujashindwa kupambana na chama tawala, na sisi Mungu kwetu ni kila kitu, kwa sababu yote tunayofanya yote tunamtumainia Mungu, lakini pia harakati zetu nyingine ziko pale pale. Ndio maana nakuambia kwamba mwezi wa 7 tulikuwa na mikutano wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, na mikutano barua tunazo wilaya zote wamezuiliwa, zote wamezuiliwa. Lakini pia sisi CUF ni chama ambacho tumekuwa tunafanya sana siasa zetu kwa kufuata pia sheria za nchi. Huku nyuma tulikuwa tuna uwezo, ndio maana nakwambia tarasimu ya kwanza ya kudai katiba mpya tulipeleka kwa alikuwa marehemu Mama Selina Kombani, tulipeleka CUF kwa sababu taratibu ziliruhusu, tulifuata taratibu unaotakiwa na tulikwenda mpaka tuende kukabidhi. Lakini leo
Lakini kipindi kile pia tunakumbuka kwamba wakati mnapeleka rasimu mlizuiliwa pia, lakini mliandamana na tukaona baadhi ya vitu vikiendelea. Sasa hivi ni tofauti kwamba mnatoa matamko, lakini hatuoni kama mna step mbele kuona kwamba labda kuna jambo fulani limefanyika, na si CUF tu, hata vyama vingine ni watu ambao wanatoa matukio matamko mengi mara kwa mara tunayasikia, lakini si matamko ambayo yanaleta faida kwa wafuasi wenu ambao wanawafuatilia.
asante sana Dani. Matamko haya tunayatoa baada ya of course huko nyuma mnakumbuka ulikuwa kwanza maandamano yanaruhusiwa kikatiba. Kwa hiyo kuandamana ilikuwa ni, kwa hiyo huko nyuma viongozi waliotangulia walijua kabisa kwamba kuandamana kwa vyama kwa mtu yoyote, na sio chama cha siasa tu, kwa mtu yoyote ni swala la kikatiba, ili mradi sivunje sheria. Kwa hiyo tulikuwa tunapanga maandamano hata kama yatazuiwa, polisi anajua kabisa kwamba tunafanya ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya tukapenyeza na tukafika. Lakini leo kama mkutano tu unazuiwa kwa barua polisi, yaani ukipeleka tu kesho yake anakujibu kwamba uruhusiwi. Na mara nyingi tumekuwa tunaandaa hata hapa ofisini, tukiandaa tu kongamano hata kama ni dogo, hapo nje tunalindwa na mabomu. Yaani hapa ni ndani ya ofisi humu ndani ya fence, lakini nje hapo unakuta polisi wametinga, wanakuja kulinda humu ndani. Kwa hiyo wana kila kinachofanyika, yaani ili kuhakikisha kwamba matakwa yao kwamba wanachokitaka hakifanyiki, wanakuja kuwazingira. Sasa sisi kama chama cha siasa tunapima pia alama za nyakati. Tumekuwa tunaandamana, sisi tuna matukio mengi sana yamefanyika. Mwenyekiti aliwahi kuvunjwa mkono akiwa huko Mbagala kwa masuala ya hayo hayo kwa ajili ya kuzuia mikutano. Lakini leo wakati huo tunajaribu kuangalia kwamba angalau viongozi waliokuwepo walikuwa na utu na ubinadamu. Leo tukitumia nguvu tulikuwa tunatumia, kuna pata na hofu ya watu wetu kuumizwa, watu wetu hata kuuawa kutokana na utawala uliokuwepo. Utawala uliokuwepo sasa hivi ni utawala ambao hauna ubinadamu, hauna Mungu ndani yake, hauna hofu ya aina yoyote. Wanatamani wabaki wenyewe jinsi ambavyo wabaki wenyewe kwenye chaguzi zote wabaki peke yao. Kwa hiyo hata ile sense ya ubinadamu kwamba vyama vya upinzani vyenyewe viko kisheria, viko kikatiba na viendelee kuwepo, wanatamani visiwepo kabisa kabisa. Kwa hiyo tunafanya vitu pia kwa kutumia akili kwamba tukitumia nguvu kubwa sana ni rahisi kuita, sisi tunaweza kuita watu kabisa na wakaja tukaanza kuandamana, lakini nataka kuhakikisha kwa utawala uliokuwepo sasa hivi na aina ya polisi tulionao sasa hivi tunaweza tukapoteza watu wengi sana. Kwa hiyo pia tunaangalia mbele impact, tunaangalia madhara yatakayopatikana na nini tunachokipanga. Kwa hiyo ndio maana tunasema tutaendelea kutumia harakati mbalimbali, huku tunazungumza, huku tunaenda tumetumia njia nyingine kuweza kuongea na mabalozi, kuandika barua mbalimbali, angalau kuwepo na watu wa intervene, haki za binadamu intervene, watu wanaoshughulika na demokrasia wa intervene katikati yake, kuona jinsi gani kuweza kupata haki ya kikatiba, kurejeshwa haki yetu ya kuweza kufanya siasa kwa njia ya huru, amani na utulivu bila kutumia nguvu kubwa, kwa sababu kuendelea kutumia nguvu kubwa tumeona juzi Zanzibar, na tuna mifano mingi. Zanzibar wameua watu kibao kwenye uchaguzi uliopita, watu kibao wameuawa kisa tu walikuwa wanaandamana kupinga ile utaratibu uliokuwa umewekwa kwamba vyama, kwamba viongozi wa vyombo vya dola, vyombo vya usalama, vya ulinzi na usalama, na watu wamepoteza maisha wengi tu.
Wale waliopoteza maisha leo ni yatima, ni wagane, ni wajane, hakuna aliyeshughulika. Leo familia zimebaki ziko maskini. Kwa hiyo sisi tunaangalia, tunajaribu kuangalia pia nyakati tulizokuwa nazo, maisha tunayoenda nayo na aina ya viongozi ambao wanatuongoza. Wanachama wetu wanatuelewa kwa sababu na wenyewe wanaangalia kwenye mitandao, wanaangalia yanayotokea. Wanachama wetu wanatuelewa, wanaona juhudi tunayotumia, wanaona nguvu tunayotumia, wanaona harakati tunazofanya, tukifika mahali tunakwama. Ndio maana tunatamani sana kwamba viongozi hawa wajue wajibu. Viongozi hawa serikali wajue kwamba wanachokifanya wanakiuka utaratibu wa katiba, lakini pia wanakiuka kanuni zilizokuwepo, lakini pia wanafanya vyama hivi vya siasa vije vitumie nguvu kubwa, kwa sababu mwisho wa yote tutafika mahali kila mmoja kafu akisema tumechoka, Chadema tumechoka, ACT tumechoka, NCR tumechoka, kila mtu anasema tumechoka, taifa hili tutalipeleka kuzimu. Maanake mimi na imani kabisa kwamba Tanzania hatuna nguvu ya dola ya kutosha kudhibiti wapenzi, wafuasi, viongozi wa vyama vyote vya siasa. Hawana nguvu hiyo. Lakini bado tumekuwa na subira kwa kuwa tunajua ili taifa ni la kwetu na hatutaki watoto waumizwe. Lakini itafika mahali wanachama wenyewe wanasema jamani, tumechoka kuvumilia. Tumechoka, tunaomba chukueni hatua, sisi tuko nyuma yenu. Kama ni kufa tutakufa, watakufa wachache, hawataua wote, watakaobaki wataendeleza harakati. Lakini hatutaki tufike huko kwa sababu tunalipenda taifa letu. CUF ni chama ambacho kinafanya siasa za kistaarabu sana miaka yote. Si miaka yote. Tumeingia kwenye shulba mbalimbali, lakini siasa zetu siasa za kistaarabu sana. Tunajiongoza wenyewe, tunajisimamia wenyewe. Lakini hapa tunakokwenda kufikishwa sasa, tutachoka. Na tukisema tumechoka, ina maana hali ya taifa hii itakuwa ni tete. Kwa hiyo utawala uliokuwepo sasa hivi tulitegemea ungeiona hii hali, ukarekebisha hii hali, ukajaribu kuangalia tunakokwenda na tulikotoka, ukaweka mazingira ya vyama hivi vya siasa kuwepo na harmonization, kuwepo na maelewano, kuwepo na mapatano ya kukaa, kila chama kitimize wajibu wake kikatiba jinsi ambavyo katiba imeruhusu. Lakini ni kama mpira wa bomba, ukipress, ukiyabinya maji yatatafuta njia ya kutokea. Ni kama exhaust ya gari, ukiibinya ikishindwa mahali pa kutokea, itatafuta njia ya kutokea. Itakapotokea itatokea na madhara makubwa, kwa sababu haitatokea njia ambayo ni sahihi, itatokea njia ambayo kila mmoja akutokea dirishani, mlangoni, kwenye paa, kwenye dari, ili mradi atimize kile ambacho alikuwa amepanga kufanya.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.